Mambo ya dharura yanahalalisha vitu vya haramu. Niliuliza juzi, sijui jana hapa, hivi ni nani alichagua mbunge akaenda bungeni akatoa wazo viwanda vya pombe vifungwe kwa sababu havifai? Mke wako lazima atakusikiliza. Amka tuswali, mnaamka. Lakini tukaswali, wewe nenda bwana, kila mtu na kaburi yake. Unajua hapo wewe una mwanamke au una mke? Una nini? Una mwanamke anaitwa mraa. Wewe mwanadamu anasubiri anafikiri kwenda kumlawiti mwanamume mwenzake, wanyama hawafanyi hiyo.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من.
Mke wako lazima atakusikiliza. Amka tuswali, mnaamka. Sawa. Lakini tukaswali, wewe nenda bwana, kila mtu na kaburi yake. Unajua hapo wewe una mwanamke au una mke? Una nini? Una mwanamke anaitwa mraa. Wewe nenda kaone tu, wewe na mke wako matendo yenu yanakwendaje? Ndio utajua, utapata maelezo yaliyonyooka. Bali nattabi ma alfaina alayhi abaana, tunafuata yale ambayo tumewakuta nayo hayo wazee wetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama wazazi wenu walikuwa hawafahamu chochote na wala hawaongozeki katika njia ya sawasawa, bado mtang'ang'ana kuwafata tu. Wafateni pale waliponyooka, eh? Wasiponyooka achana nao. La taat lilkhaliq lilmakhluq fi maasiyati lkhaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi aliyeumba. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma, mfano wa yule ambaye amekufuru kama yule ambaye naika nakurai bighanamihi, kama yule aliyopiga kelele kelele ya mchunga mbuzi kwa mbuzi wake. Naika ni kule kupiga kelele na kukemea, naika. Lakini pia naika ni mlio wa chura, yani maana yake huyo mtu analia kama chura. Anak huwa sautu dhifda, ni ile mlio wa chura. Kwa hiyo kufuru anakuwa kama hivyo. Bima la yasma, anapiga kelele kwa yale ambayo hafahamiki nayo. Yani kafiri anang'ania ibada ambayo haifahamiki, kwa kule kutonufaika kwao na Qur'ani na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila, hawakuwa hao isipokuwa wamekuwa kama wanyama vile, ndio. Lakini hapana, bora wanyama wana nafuu, hawa wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ndio. Wewe mwanadamu anasubiri anafikiri kwenda kumlawiti mwanamume mwenzake, wanyama hawafanyi hiyo, hiyo anafanya wanadamu. Lakini mwanadamu kaambiwa avae nguo, kapewa amri hiyo. Mnyama anatia amri ya kuambiwa asivae nguo, avai. Lakini mwanadamu kaambiwa avae nguo, anavua nguo, havai. Kwa hiyo mwanadamu kapotea sana kuliko hata wanyama. Kwa yule aliamua kuchagua ukafiri, sawa. Ndio maana Mungu akasema kwenye neno nyingine, summun bukumun umyun fahum la yaqilun, viziwi hawasikia haki. Sio nasikia imetoboka, unasikia, lakini ukiambia haya, hili limezidi bwana, hili si lipo hili, Unaachana nalo. Bokomon, mabubu hawaongei haki, wanafunika. Ndio. Onion, vipofu wakiona haki wanafumbia macho. Ndio. Wakiona batili wanaipigia makofi. Akiona mwanamke kavaa kiguo kimeisha uma, ngoko huyo. Umeona? Akimwona mwanamke kavaa hijabu, ndio mavazi gani? Anavaa kama mzee bwana. Umeona? Eh? Ndio hali iko hivyo. Yaani haki kama yupo kavaa mavazi ya haki, hawako tayari kugundua hilo. Wanasema ndio magaidi wenyewe hao. Umeona? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mliokwisha amini, kuleni vizuri vizuri mlivyoruzukiwa. Khitab lilmu'minin liannahum alladhina yuntafauna bitawjihat, kwa sababu hawa ndio ambao wanaongozeka na wananufaika kwa maelekezo wakipewa walioamini. Ukijiona umepewa maelekezo unaenda pembeni, ujue imani yako ina matatizo. Hawa ndio wananufaika na kutumia maelekezo ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuleni vyote vilivyokuwa vizuri, enyi waumini, vyenye ladha mzuri. Ndio anataka fedha vizuri unavipataje? Una hela. Ndio anataka nini? Vijana wale wanasema maokoto yanahitajika, ndio utakula vizuri, la sivyo utakula kurusungu wewe mpaka mdomo wote sugu. Ndio kuleni vile vyenye ladha ladha, wa mataba min arrizqi, na zilizokuwa mzuri katika riziki za halali, alladhi razakakumullahu iyyahu, ambavyo Mungu amewaruzuku kwazo. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, mkishakula hizo riziki mshukurini Mungu ikiwa nyinyi mmemwabudu. Sawa. Innama harrama alaykumul maitata, Mungu amekuharamisheni nyinyi mizoga, wadama, na damu, wa lahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe. Mmeharamishiwa hivyo nyie kula. Wama uhilla bihi lighairi llah, na vile ambavyo vimechinjwa kwa kutajwa jina ambalo sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo madhubiha lil asnam, vilivyochinjwa kwa kutajwa majina ya masanamu. Ndio kama unataka kutaja majina basi semeni bismillahir rahmanir rahim, ndio, au mchinje kavu kavu, jina lisiwepo, kwa sababu bismillah kwenye kuchinja ni sunna, si ndio? Kakauliki bismillata ndio iliyokatazwa, bismillah Uzza, bismi Manata, walikuwa wanachinja kwa majina hayo. Chinjeni au kwa bismillah au chinjeni silent, kimya, sio chochote. Aliyechinja kwa bismillah analiwa, aliyechinja kimya kimya bila bismillah analiwa, aliyechinjwa kwa kutaja jina jingine ambalo sio jina la Mungu, huyo aliwi. Faman isturra ghaira baghin wala adin, yule ambaye amezongwa ikampelekea dharura ya kula vitu vya haramu, ndio dharura hiyo, aljaatuhu dharura ila akli shay'in min almuharramat, ikampelekea kutumia vitu vya haramu, ndio kwa sharti an la yakuna sa'iyan fi fasad, kwa masharti Asiwe mtu muovu anapiga pupa katika ardhi kufanya uharibifu, mtu mwizi, au ameenda safari ya zina kwenda kufanya mambo ya haramu, ikafika hatua akapatwa na njaa, haruhusiwi kutumia vitu hivyo. Mtu akacheza kamari, ndio nyumba yake ikapelekewa kuchukuliwa kwa sababu ya mchezo wa kamari, huyu hawezi kwenda kukopa mikopo ya haramu ili aweze kujenga nyumba, kwa sababu nyumba akapoteza kwa upumbavu wake. Sawa, kaenda kucheza kamari kapoteza. Hapa simtafute Mungu tena muhali, yeye abaki apambane na hali yake. Ndio hela zako umezitumia ovyo zikapotea, watu wakaja wakataifisha mpaka majumba yako. Wewe uruhusiwi kutafuta vitu vya haramu ili uweze kujikimu, Kwa sababu ulishajikimu ukazembea ukapoteza mwenyewe. Wewe si ghaira baghin wala adil, kwa sharti atakayetumia hivyo muharamat asiwe nani? Asiwe muovu, anatembea katika ardhi kwa sababu ya ufisadi, muharibifu, mcheza kamari, mlevi, malaya, mpaka mali zake zinapotea. Ndio, au mpaka akashikwa na njaa, hana chakula, analazimika ale nguruwe. Mungu anasema wewe kufa tu. Au adil, au mwenye kufanya uadui, huyo hawezi kujitetea na vitu muharamat. Sawa, huyu ndo fala ithma alaihi, huyu hana makosa, hatoadhibiwa kwa kutumia hivyo muharamat. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Yaghfiru dhunuba wa yarhamu al-ibad, anasamehe madhambi na anawahurumia waja. Na katika moja ya huruma yake kwa waja, an abaha almuharramati watadarura, ndio ni kule mambo ya haramu kuhalalishwa wakati wa dharura. Unaona aya haikutafsiriwa, haikutafsiriwa, imehalalishwa kula nguruwe wakati wa dharura, ndio. Na Mtume anatafsiri aya hizi almuharramat, ibara za kifiki zinasema almuharramat tubihu nini, adharurat tubihu almahdhurat, mambo ya dharura yanahalalisha vitu vya haramu, ndio bikadri la haja, kwa mujibu wa mahitaji, usifanye kwa ziada. Hii ndio ilizotata darasa hiyo tunasoma hapo nyuma, wakasema Sheikh Ndembo kalalisha nini riba hapa hapa chote. Kama una watoto milioni alafu inabidi walale chumba tele na mkopo wa nyumba upo, isipokuwa mkopo wenyewe wa riba, kopa mkopo wa nyumba wa riba, watoto wako walale ndani. Adharurat tubihu ilmahrumat. Kabla ya watu kubisha jambo, kwanza wasome, sio unabisha tu bila elimu. Kwa mawazo yako tumeambiwa riba haramu, ila nyumba hiyo iwe ya kuishi, usijenge na vyumba vya kupangisha. Umenielewa? Ukiongeza vyumba vya kupangisha umeingia kwenye mzigo mwenyewe. Sawa? Arusa bibikidari la haja, ruhusa kwa kiwango cha mahitaji, inaishia pale pale. Ndio inaishia wapi? Bikadiri la haja, inaishia kwenye mahitaji. Nina watoto watatu na nimeambiwa wakifika miaka 10 hawatakiwi kulala chumba kimoja, kulala sehemu moja. Je, mimi sina uwezo na hapa kuna mkopo wa riba wa kupata nyumba, watoto watakuwa wamelala kwa nafasi kama dini inavyotaka. We kopa, watoto wapate vyumba vyao, walale kwenye vyumba vyao. Wewe una chumba na wao una vyumba vyao. Ukibakisha tena watoto watano, ukajenga vyumba sita, kingine upangishe, hiyo hiyo zidi ya kwako. Kwenye ile ahadi Wamesema usizidie mipaka ya shida. Tafsiri nyingine inakuja hivyo, usizidie mipaka ya shida, izunguke ndani ya nini, ya ile shida yako. Ndio akatokea mtu akasema, Sheikh Ndembo bwana kaisha riba tu msikitini. Hapana, kasome kwanza kabla ya kumlaumu mtu. Ndio ibara hizo nyinyi mlizoona nimeandika mimi, sikuandika mimi, kwamba adharurat tubihu mahrumat, dharura zinahalalisha nini? Mambo ya haramu, lakini bikadiri la haja. Watu wa Afrika wanasema takula nyama nguruwe, ale sadu ramaka, kwa muda kwamba anaondoa kule nini, asije akifa anaondoa njaa, lakini asije akaanza kuanika nyama nguruwe akaweka ndani ya akiba. Hapana, hiyo si sawa. Asiweke store akaanika nyama nyingine ale baadaye huko, maana huko mahitaji yamepitia. Lakini msimu wa njaa kijiji na njaa nguruwe anapatikana, kuleni tu, ndio. Lakini sio msimu wa kiangazi, msimu hakuna njaa, mkaua nguruwe mkaweka akiba mje kula wakati wa njaa. Huo sio taratibu. Sawa. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, hakika wale ambao wanaficha sifa za mtume ambazo zimo ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili, wayashtaruna bihi thamanan qalila, na wanazipoteza kwa thamani ndogo. Ndio, yani kwa sababu gani? Akitaja kweli sifa za Mtume Muhammad, yeye na kweli kama huyu kweli ni mtume, yeye nafasi yake na heshima zao Bani Israeli zitapotea. Kwa hiyo cha msingi wafiche kusema kama kweli ni nani huyu ni mtume, msingi wake wafiche. Kule kuficha kwa kutengeneza heshima yao ndio inaitwa thamani ndogo. Wameuza kitabu kwa thamani ndogo ya kutaka kupata kuheshimika hapa wapi duniani. Wameibadilisha iwadhan hakiran, kwa kiwango cha chini sana, min hutami dunia, katika zile mambo takataka na zagazaga za dunia, kwa sababu ya kutaka dunia tu. Dunia hutami ni kuni, eh? Dunia inaitwa hutam kwa sababu anytime dunia itaenda kupotea, kwa hiyo itakuwa kama takataka tu. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara, hiyo heshima ya uongozi wao inayobaki, wakaendelea kulipwa mishahara yao, wakaendelea kuheshimika, wakapewa na vitu mbalimbali. Watambue hawali chochote, hawaingizi chochote kwenye matumbo yao isipokuwa wanaingiza moto. Sawa, wanaingiza kwenye matumbo yao moto, adhabu ambayo watakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakuluna fi butunihim naran, moto ambao utalindima na unawaka ndani ya matumbo yao, kwa hicho walichokifikiria kukifanya kwa kuficha ili wapate thamani yao. Leo hata sisi tuko nasema kila siku hizi story tusione ni ya Bani Israeli, eh? Hizi story mpaka sisi tunazo, na huwa hata mashehe kwa mashehe ndio tunalinganiana story hizi, ndio kwamba kuona fulani, tukiangalia kwenye chaguzi zetu na vitu vinginevyo, aya chungu mzima zinatoka kupewa mtu kwa sababu ni mgombea amekupa 2000, eh? Si ndio? Anapewa sifa sio stahiki. Niliuliza juzi, sijui jana hapa, hivi ni nani alichagua mbunge akaenda bungeni akatoa wazo viwanda vya pombe vifungwe kwa sababu havifai? Sawa, huyu anaitwa Juma au anaitwa John? Nani kasema? Unatangaza kuna mbunge Muislamu hapa kwenye mswada wa bei ya bia ipande, na yeye anachangia, na yeye anachangia kama mwaka huu mapato yamepungua kwenye bia kutakuwa kuna wezi. Ndio unasema mchagua Muislamu hapo, mchagua shida. Unanielewa? Nani kasubutu kusema maneno hayo? Ndio mwenye uthubutu wa kusema yupo? Si bado akikaa na saini viwanda vya pombe viendelee, kama zinaendelea kusainiwa tu.
Tunahusiana, huyu ndio Muislamu kwa lipi? Kuna ile kutii na kuna kuogopa. Nilizungumza wiki iliyopita. Sisi tunao viongozi wanatakiwa kuogopwa, ndio, sio kufanyaje, sio kutiiwa. Sababu kumtii mtu maana yake ufanye ufate anachokifanya. Yaani kama kuna waziri ni wa Kiislamu akathubutu kusaini mkataba wa pombe, maana yake huyu waziri huyu kahalalisha pombe, kaona pombe ni halali. Hajagombea hii serikali tu. Serikali nini uliotoa saini? Sio serikali imeandika nyama. Ndio imesaini serikali, sio imesaini wewe kwa njia zako. Sasa ndio waziri wako uendelee.